Tumeweza kushuhudia maboresho makubwa katika sekta ya afya ikiwemo uwekezaji katika miundombinu, upatikanaji wa dawa na usimamizi wa bidhaa za afya. Katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali imeongoza juhudi katika vita dhidi ya bidhaa bandia na duni sokoni. Kwa pamoja tunahitaji kuhakikisha kuwa wananchi wanapata elimu sahihi kuhusu athari za kutumia bidhaa hizo na umuhimu wa kununua bidhaa za afya katika maeneo rasmi pekee.
Kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo iliyowekwa kuhakikisha maduka yote yanafuata kanuni na sheria zilizowekwa ya kudhibiti uuzaji wa dawa holela na kudhibiti uuzaji wa dawa ambazo zimeisha muda wake au ambazo hazijasajiliwa, tunaziita ni registered drugs, na zile ambazo hazina ubora. Kwa kweli tunashukuru sana, wamekuwa wakifanya hiyo kazi.
Kazi zetu ni lazima zishirikishe wadau hawa, lakini hasa ni kuweza kuwafikia wananchi ili waweze kufanya maamuzi sahihi linapokuja swala zima la kutumia bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Kama wadhibiti, lakini tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba serikali kupitia wizara yetu na Wizara ya Viwanda na Biashara tunaanzisha viwanda kwenye sekta ya dawa na vifaa tiba. Na katika kipindi hiki viwanda 18 vimeweza kuanzishwa. Kwa hiyo ni viwanda vingi.
Wajibu wetu kuwahabarisha Watanzania ili waweze kufanya maamuzi sahihi, lakini pia wawe na elimu ya matumizi sahihi ya dawa na vitendanishi pamoja na vifaa tiba. Sisi kwetu ni manufaa makubwa, kwa sababu ili tuweze kuandika vizuri ni lazima tuandike kitu tunachokijua. Kwanza tufahamu sisi kabla hatujachukua hatua ya kumfahamisha Mtanzania. Kwa hiyo ni wajibu wetu kujifunza, lakini pia ni wajibu kufanya kazi kwa karibu na taasisi.